Arusha.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amepiga marufuku kutengeneza madawati kwa kutumia mabaki ya mbao maarufu kama mabanzi na kuonya kuwa mzabuni yeyote atakayetengeneza dawati chini ya kiwango hatalipwa. Mwanri ametoa onyo hilo baada ya kukagua madawati 18 katika shule ya msingi ya Kitongo katika halmashauri ya mji wa Nzega na kubaini madawati yote yametengenezwa kwa kutumia mabaki ya mbao. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Sitakabidhi madawati ambayo ni mabanzi. Mabanzi yanatumika kwa ajili ya kutengeneza mabanda ya kuku. Tuelewane? Saa hizi najua kwamba mabanzi yanaendelea kutengeneza madawati huku. Nasema na narudia hapa, ni marufuku kutumia mabanzi kwa ajili ya kutengeneza madawati. Hizi mbao hizi ndizo tunazoziita reject. Haiwezekani tunatumia gharama kubwa kiasi hicho, alafu tunakabidhiwa mabanzi, mabanzi, mabanzi. Haiwezekani.
Baada ya kukataa kupokea madawati hayo, mkuu huyo wa mkoa wa Tabora ametembelea kiwanda cha kutengeneza dawati cha mzee Rajabu Juma Sizia na kutoa karipio kali kwa mafundi hao.
Nitakataa. Nitakataa kabisa, nitakataa. Ndicho ninachosema hapa, na huo ujumbe nataka uende Tabora nzima na kila mtu ajue. Ukitengeneza reject hapa hatuchukui, na nitasimamisha malipo yote. Hapa lazima tuelewane. Huwezi ukaniambia hii hapa ni mbao imekolea, hii hapa. No way. Tabora sisi tuna magogo hapa. Tunatoa hapa, tuna export, tunapeleka Dar es Salaam. Alafu watoto wetu sisi tunaachiwa madawati hapa ambayo yametengenezwa kwa mabanzi. No way, nasema haiwezekani. Nakataa. Nasema reject isitumike kwa ajili ya kutengeneza madawati. Full stop. Mkurugenzi mtendaji unisikilize, na afisa elimu unisikilize, watendaji wa kata mlioko hapa wote, nasema hakuna kutumia reject kutengeneza madawati hapa. Full stop.
Katibu tawala wa mkoa wa Tabora Dr. Tea Ntara amesema atahakikisha yeye na watendaji wake wanasimamia kazi hiyo kwa umakini mkubwa.
Na napenda kuahidi kwamba mimi na hao watendaji wenzangu tunahakikisha kwamba haya madawati yote yatakayoanza kutengenezwa sasa hivi yatakuwa ya ubora, na tutamwagiza fundi asitubambikie mabanzi. Hiyo namwagiza mkurugenzi pamoja na injinia.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nzega Amos Kanuda na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Nzega William Jomanga wamesema hatua ya mkuu wa mkoa kukagua ubora wa madawati inapaswa kuigwa na watendaji wote.
Ninachoomba ni kwamba marekebisho yote ambayo amewaelekeza yafanyiwe kazi, na kikubwa malipo yasifanyike mpaka madawati sahihi ambayo yamehitajika yatengenezwe.
Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri sitakubali, nitabanana moja kwa moja nihakikishe yanayotumia sio mabanzi, ni mbao halali.
Mkuu huyo wa mkoa pia anafanya uhakiki wa papo kwa papo wa walimu kwa kuwaita majina mmoja mmoja na kuwapanga katika mstari mmoja ili kuwabaini watumishi hewa.
Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona.
Kutoka Nzega Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.